Hii ni Habari Kwanza.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Habari Kwanza kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia kama bado hujasubscribe basi unao nafasi ya kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na stori mbalimbali pale ambapo huwa tunaendelea kukuletea. Mara nyingi huwa tunavisikia tu, ingawa wapo baadhi ambao tayari walikwisha kuvishuhudia. Leo kuna kitu natamani ukifahamu, na kitu hiki watu wengi hawakifahamu. Hili ni soko la uchawi na ushirikina. Mwandaaji ni Chukua Hii, anapatikana Twitter kama @chukuahii. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo, Hamisi Ali Nkalami. Soko hili linaitwa Akodessewa Fetish Market. Hili ni soko linalopatikana huko Afrika ya Magharibi, katika wilaya moja inayojulikana kama Akodessewa. Soko hili maarufu watu huliita soko la uchawi na ushirikina. Katika soko hili lipo tofauti kidogo na masoko mengine tuliyoyazoea, maana huko wanauza vitu ambavyo sio rahisi kupatikana katika hizi soko za kawaida. Tumezoea kukuta sokoni nyanya, vitunguu na mambo kede wa kede. Sasa badala ya kuuza nyanya, vitunguu ama mchele, basi katika soko hili huwa kumejaa na wanaouza mafuvu na ngozi za viumbe mbalimbali kama vile nyani, mamba, mafuvu ya ndege na vingine vingi kweli kweli. Yaani prodakti zote za wanyama na ndege waliokwisha kufa ndio hupatikana huko na maisha yanasonga kama kawaida. Katika soko hilo watu mbalimbali hufika na kujipatia mahitaji yao kama kawaida, na wengine hufika kwa ajili ya kuweka sawa mambo yao, lakini na wengine hufika kununua kabisa mahitaji kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Watu wengine hufika sokoni hapo kwa ajili ya kuondoa mikosi, kuweka sawa mambo yao ya kimapenzi. Nikupe mfano. Unaweza kufika sokoni ukajielezea matatizo, lakini ukapewa kamfupa kamnyama yoyote na maelekezo jinsi ya kufanya. Unaweza kufika ukajielezea matatizo ambayo wewe unayo, na baadaye unapewa kamfupa kamnyama yoyote na maelekezo jinsi ya kufanya soko hilo na baadaye kupewa maelekezo jinsi ya kufanya, na baadaye hupewa maelekezo ya jinsi ya kufanya. Soko hili hufurika sana wakati wa kampeni za siasa na kuelekea uchaguzi, maana viongozi mbalimbali hufika sokoni hapo kwa ajili ya kuweka mambo yao sawa, wengine hata kupiga ramli kwa ajili ya mambo yao ya kisiasa. Msimu huo viongozi huwa wengi wanaotembelea katika soko hilo. Ukiachana na waganga wa jadi ambao wao wamezoeleka katika soko hilo kwa kununua vifaa vya kazi, lakini pia soko hili limekuwa ni kivutio kikubwa cha watalii kutoka sehemu mbalimbali ambao wao huja kushuhudia soko hilo wanalodai ni la imani za kishirikina. Hivyo limekuwa likichangia kipato kwa serikali kutokana na kutembelewa na watalii. Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, umesikia kuhusu soko hili, na wewe unaweza kutuambia kwa kuacha maoni yako hapo chini kitu gani ambacho ulikuwa hukifahamu kuhusu soko hili na umekifahamu. Kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, muandaaji ni Chukua Hii, anapatikana Twitter kama @chukuahii. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare.